Tumefanikisha zoezi la madawati ya shule za msingi kwenye jimbo hili kwa asilimia zaidi ya 99. Ziko changamoto, madawati ya shule ya sekondari sio ndogo, kubwa, ambayo leo vile vile na ukabidhi cheki ya milioni 27 kukuunga mkono jitihada zako wewe na za Mheshimiwa Rais, tutengeneze madawati wanafunzi wetu wa shule za sekondari waweze kusoma vizuri.
Lakini nawapongeza zaidi wananchi kwa sababu kubwa mbili. Moja, nyinyi ndio mliowaweka madarakani, hamkukosea. Na ndio maana mwalimu anasema ukitaka kumsaidia mtu maskini ni kumpa elimu. Neno elimu ni pana. Neno elimu ni package moja kubwa. Ndani yake kuna walimu, ndani yake kuna madawati, ndani yake kuna madarasa, ndani yake kuna maabara, ndani yake kuna vyoo, ndani yake kuna vitu vingi. Kwa hiyo mtu akisema elimu maana yake ni the complete package, ni kitu kikubwa ambacho ndani yake kina mambo tofauti tofauti, na ndio maana Rais ameanza kutoa elimu bure. La pili, wananchi umekubali kuitikia wito wa Rais kwa kutoa madawati. Sasa tunaenda kujenga madarasa, tumekamilisha maabara, tunaongeza vifaa. Mwisho wa siku ndio tunafika pale ambapo elimu inasemekana hii ndio elimu bora. Sambamba na hilo, lazima tufahamu elimu ni safari, sio jambo ambalo linaweza kutokea leo tu. Nilikuwa nafuatilia miaka ya zamani, nikaja kugundua hata Mwalimu Nyerere alipohitaji walimu akaomba kwa marafiki zake, aliletewa walimu, lakini wengine walifundisha chini ya miti na watu walisoma. Maana yake ni nini? Tunapokwenda kwenye hatua za kuboresha elimu yetu, hakuna sababu ya kukatishana tamaa. Sote ni Watanzania wenye nia moja ya kupata elimu bora. Lazima wote tuungane kuhakikisha tunafika kwenye hatima yetu ya kuwapatia watoto wetu elimu nzuri. Haiwezekani taifa linalohangaika kuboresha elimu tukaanza kukatishana tamaa sisi wenyewe kwa kuonyesha mapungufu na kuyakuza na kuyafifisha yale mambo mema tunayofanya. Ningependa kutumia hadhara hii na kutoa rai kwa watu wote wanaoishi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tuunge jitihada za rais wetu Dr. John Pombe Magufuli za kuhakikisha kila mmoja anao mchango wa kuboresha elimu yetu. Tusifanane na wale ambao hawana safari ya kwenda mahala pazuri. Wao kazi yao tukisema elimu bure, wanaanza kusema mbona matundu ya vyoo hakuna, mbona ukuta umepasuka, mbona walimu hawajalipwa mishahara yao, mbona malimbikizo ya nyumba hakuna. Tunaenda hatua kwa hatua. Hata mtoto mdogo haanzi kukimbia. Na wale wote waliomzila naibu spika na kusema dikteta, hatufai, hatutaki hata kumwona, wakafunga na midomo yao. Jana wanasema kwa kweli serikali imefanya jambo la msingi, bunge ndio tumetoa sisi, tunaendelea. Hey, hata mwaka hujaisha. Mimi naomba wananchi muwe mnatunza kumbukumbu. Hii nalisema bila haya. Mkiona mtu ana tabia za kubadilika badilika kila muda, alikuwa anaelekea huku, ghafla ameelekea huku, baadaye amegeuka ameenda kwingine, usisubutu kumpa hata ujumbe wa serikali ya mtaa. Iko siku moja atakubadilikia, atakuuza, alafu atakukana. Ninyi wenyewe mashahidi. Tunaingia kwenye historia ya ovyo kwa kukataa kusikiliza hotuba ya rais. Ni jambo la ovyo kweli. Alafu bahati mbaya tunaingia kwenye historia nyingine ya ovyo. Tumejiwekea kanuni wenyewe, tunamchagua mtu kwa mujibu wa kanuni, tunampa mamlaka ya kusimamia kanuni, alafu tunaanza kumtukana kwa kosa la kusimamia kanuni. Lakini namshukuru Mungu, maombi ya viongozi wa dini, Pande zote mbili yamefika hatua Mungu ameyapokea. Sasa wameanza kurejea mmoja mmoja, hata kama wanarejea kwa njia za kificho, lakini iko siku atafika hatua kwa dhahiri. Wananchi, umefika wakati wa kutatua changamoto zetu. Hatuwezi kufanya kwa moja moja, tunaweza kufanya kwa pamoja. Kwa hiyo endeleeni kushikamana na kuungana mikono ili ifike hatua tufanikishe mambo yetu.